Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Michezo Mubashara. Leo ni Mei 5 ikiwa ni siku ya 125 katika mwaka, zikiwa zimesalia siku 240 ili kukamilisha mwaka wetu wa 2021. Kama ilivyo ada ya Michezo Mubashara, tupo kukujuza na kukukumbusha yale yaliyotokea kihistoria katika michezo siku na tarehe kama ya leo. Ungana nami katika safari hii uweze kujua mengi ya kimichezo kutoka kwangu mtangazaji wako Evans Wilson. Mwaka 1928 Dixie Dean anafikisha magoli 60 katika msimu wa EPL wa mwaka 1927-1928 kwa kutupia hat-trick dhidi ya klabu ya Arsenal. Lejendi huyu wa Everton Dixie Dean alifunga hat-trick hiyo dhidi ya Arsenal kufikisha goli 60 katika msimu wa mwaka 1927-1928, rekodi ambayo hadi sasa haijawahi kuvunjwa. Watu wananiuliza kama rekodi yangu ya goli 60 itakuja kuvunjwa, lakini nahisi itakuja kuvunjwa, aliwahi kusema lejendi huyo. Mwaka 1956 tarehe kama ya leo, Bert Trautmann anacheza akiwa amevunjika shingo. Golikipa huyu wa zamani wa klabu ya Manchester City aliingia katika vitabu vya historia pale alipocheza dakika 17 za mwisho katika mchezo wa fainali ya FA Cup mwaka 1965 pale Manchester City walipoichapa Birmingham City akiwa amevunjika shingo. Mgongano na mchezaji wa timu pinzani ulisababisha majeraha katika eneo lake la shingo, lakini alipewa smelling salt na akaamua kuendelea na mchezo. Smelling salt hupewa wanamichezo ili kuongeza alertness na focus. Pia wanamichezo wanapopatwa na amonia mchezoni hupewa smelling salt. Wakati Trautmann anavishwa medali yake ya dhahabu baada ya ushindi wa City katika fainali hiyo, shingo yake ilionyesha hali isiyokuwa ya kawaida, japokuwa hapo awali madaktari walisema ya kuwa alikuwa sawa. Baada ya uchunguzi zaidi, igundulika kuwa ule mgongano wa wachezaji wa timu pinzani ulisababisha kuvunjika kwa mifupa mitano inayolinda uti wake wa mgongo, yani the vertebrae. Na kwa kuwa alilazimishwa kucheza akiwa na majeraha hayo, angefariki muda wowote akiwa uwanjani. Hivyo madaktari wakakiri kuwa kitendo cha Trautmann kumaliza mechi akiwa salama ilikuwa ni kama muujiza kwake. Na mnamo mwaka 1966 Dortmund wanachukua taji la ubingwa la Ulaya. Katika tarehe kama hii, Liverpool ilipoteza kwa mara ya kwanza katika fainali ya ligi mabingwa Ulaya. Fainali hiyo ya mwaka 1966 iliyokutanisha Liverpool na klabu ya Borussia Dortmund katika dimba la Hampden. Mpaka dakika ya 90 ubao wa matokeo ulikuwa kusomeka 1-1, lakini Borussia Dortmund walipata bao la ushindi katika dakika za nyongeza. Ikumbuke hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Liverpool na Borussia Dortmund kutinga katika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa ya Ulaya. Tarehe kama ya leo mwaka 1984 Diego Maradona anachezika uwanjani. Hii ilikuwa ni katika mchezo wa fainali ya Copa del Rey uliokutanisha klabu ya Barcelona na Athletic Bilbao. Baada ya kuwa amechezewa rafu mara kadhaa na wachezaji wa Athletic Bilbao, uvumilivu ulimshinda Diego Maradona na aliinuka pale alipolala na kumrukia kichwa aliyemchezea rafu. Hakuishia hapo, akamfuata mchezaji mwingine wa Athletic Bilbao na kumchapa kwa kiwiko, lakini hiyo haikutosha. Aliruka na kumpiga teke mchezaji wa Athletic Bilbao iliyojulikana maarufu zaidi kama The Flying Knee, jambo lililozua tafrani uwanjani hapo na kufanya mchezo huo usimame kwa muda. Huu ulikuwa ni mchezo wa mwisho kwa Diego Maradona pale FC Barcelona, kwani uongozi wa klabu hiyo uliamua kumuuza baada ya kufanya tukio hilo la ajabu tena katika mchezo wa fainali. Tarehe kama ya leo mwaka 2009 Cristiano Ronaldo anaichakaza klabu ya Arsenal. Manchester United walifuzu kucheza katika fainali ligi ya mabingwa Ulaya kwa kuwachapa klabu ya Arsenal kwa bao 3-1. Park Ji-sung alikuwa wa kwanza kuwafurahisha mashabiki wa Manchester United alipofunga goli akiwa wa kwanza, lakini furaha hiyo iliongezeka maradufu pale CR7 alipoongeza kamba mbili nyavuni. What a long range free kick! What a devastating counter attack! Ni maneno yaliyosikika kwa komenteta wa mchezo huo pale CR7 alipokuwa akitupia kamba zake. Na mnamo mwaka 2010 Spurs wanafuzu kwa mara ya kwanza kucheza ligi ya mabingwa ya Ulaya. Katika kuhitimisha msimu wa mwaka 2009-2010, Tottenham walikutana na Manchester City katika mchezo ambao yoyote ambaye angeshinda mchezo huo angefuzu kwenda kucheza ligi ya mabingwa ya Ulaya. Ilibidi mashabiki wa Spurs wasubiri hadi dakika ya 82 ambapo Peter Crouch alitupia goli la kichwa lililowafanya mashabiki hao wachizike kwa furaha, kwani hawakuwahi kupata kale ka feeling ka kucheza UEFA Champions League. Ni Mei 5 mwaka 2014 ambapo msemo wa Crystal Ball ulizaliwa pale nchini Uingereza. Tulishawahi kusikia kuhusu ushindi wa kihistoria wa Liverpool pale Istanbul, lakini safari hii ilikuwa ni zamu ya Crystal Palace kufanya comeback hapa katika uwanja wetu wa nyumbani. Walisikika baadhi ya mashabiki wa Crystal Palace wakijinadi baada ya sare ya goli 3-3 katika uwanja wao wa nyumbani. Liverpool walikuwa wakiongoza kwa bao 3-0, lakini vijana hawa wajishtumua na kuwalipa majogoo hao wa London goli zao zote tatu. Mpaka kesho mashabiki wa Liverpool hawawezi kulisahau jina la Dwight Gayle kwa jinsi alivyonyanyasa mabeki wa Liverpool siku hiyo isiyosahaulika na siku inayotajwa kuwa ni siku ya mkosi kwa mashabiki wa Liverpool.
Ni Mei 5 tena mwaka 2010 ambapo mchezo wa ligi kuu ya nchini Scotland kati ya Motherwell na Hibernian uliweka rekodi ya kuwa mchezo uliokuwa na magoli mengi zaidi katika historia ya ligi hiyo. Mchezo huu ulichezwa katika dimba la Field Park na kushuhudia magoli 12 yakiwekwa kambani na kufanya umalizike kwa sare ya bao 6-6. Hibernian walikuwa wakiongoza kwa goli 4-1 na kuna muda walikuwa wakiongoza kwa goli 6-2 huku kipa wao akiokoa mkwaju wa penalti wakati wakiongoza 6-5, lakini mchezo huu uliisha kwa sare ya bao 6-6.